Ni ruhusu nikujuze yanayoibuka na ni kuwa huku mikakati ikizidi kuwekwa ya kuzuia virusi vya Ebola kuingia humu nchini, taasisi ya utafiti wa tiba maarufu kama KEMRI kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Busia ina mpango wa kuweka wadi maalum katika hospitali ya Alupe ili kuwatenga na hata kuwashughulikia watakaopatikana na dalili za ugonjwa huo. Akizungumza alipozuru eneo hilo ili kukagua chumba hicho, mkurugenzi kutoka taasisi ya KEMRI Profesa Elijah Songok alisema kuwa chumba hicho kitawekwa vifaa vifaavyo kushughulikia walio na dalili ya virusi hivyo, huku ikizingatia kuwa kaunti ya Busia inapakana na taifa la Uganda ambalo tayari limeripoti kifo cha mtu mmoja na wengine 7 kupatikana na virusi hivyo. Aidha, Songok alisema kuwa tayari serikali imeanzisha hamasisho kwa washikadau mbalimbali hasa katika kaunti ya Busia watakaosaidia katika kuzuia kusambaa kwa virusi hivyo kuingia humu nchini.
Especially in such a case.
Linda.
Yeah.
Yeah,
I think, yeah, good for you to bring us here because I was not thinking of the short term. I was thinking of the long term.
For example, for us in the surveillance team, we are priming a case.
You are thinking of the long term thing of building such a facility. Yes, as you heard the CSL said, we are prepared. We are actually, it's now a prepared mode. As I was having the meetings with the teams all over from the national level to the county level, there is a preparedness for any eventuality. And we are very happy with the particular arrangement that has been made by the ministry, made by the stakeholders, even the county. It has been really, it's very amazing. I think the lessons that we have learned before has really made us even put a notch higher on our preparedness. Beyond quotas and awareness. But this one here, I think we are ready. What we have been seeing or looking at is a long-term or a long-term thing, a medium-term or long-term thing. As you saw those words, what we are going to do is right now, first support in terms of refurbishment, innovation, to be able, because it's within the KEMRI system, for us to be able to renovate it. And then after we renovate right now, it will be ready for any eventuality. So as it is a multi-tier, one is urgently, case like that happens, where the ministry has made arrangements that there will be isolation, maybe temporary isolation done. Then afterwards, right now, we come to the hospital, but as in KEMRI, we are preparing for the long term. And that is when we are saying, first innovate that, then as we are trying to build the hospital.
Na madaktari katika kaunti ya Isiolo wameanza rasmi mgomo wao.